Thank you.
Thank you very much, Madam Director. So, Honorable Minister, while you were away,
To the ministry. So the matter is active under the DCI, who are funding Sports Federation in Kenya ensures that public resources are allocated effectively and transparently. We then get the itemized budget so that we can be able to rationalize.
It is touching on our young people.
This is meant to ensure that the federations do not commit the
For professional sport person of that government implementing agency. So mambo ni ngumu.
forwarded the same selected. This is to ensure that every Kenyan is given a fair chance to
Unajua hata hii mazungumzo yote ya mambo ya betting na vile inaendelea kamari, whatever it is, ni kutafuta mfumo ambao utakuwa kwa mujibu wa sheria. Si mfumo wa kufunga, lakini ni kuhakikisha kwamba kunaboreshwa uwajibikaji wa mambo ya sheria. Na nafikiri bunge letu na wadau wengi wanaohusika na hili, hakuna ambaye ametangaza kwamba kutapigwa marufuku ama kufungwa. Kwa hivyo ni mjadala ambao tunauangalia vizuri na hakika mfumo tu unaotafutwa ni mfumo mzuri ambao utakuwa na ulinzi kwa vijana. Mfumo pia ambao utahakikisha katika hiyo biashara imewekwa kwa mfumo na mujibu wa sheria za Jamhuri ya Kenya. Na hakika mabadiliko hayo yote yatahusisha bunge, yatahusisha wadau, ili kuwe na ile inaitwa win-win situation. Kwa hivyo nina hakika wakati ambao tutahitajika kupeana maoni kama wizara, pia tutaweza kushiriki katika kutoa maoni.
We have been having a retreat here with various agencies under Ministry of Sports, led by the CS for Sports, to update ourselves on the preparedness to host CHAN and AFCON.
Yes.
And we are very satisfied with the efforts that have been made by the government and the achievements that are already in place in terms of preparedness, the stadia, the players, and the other logistics associated with these two important tournaments. We had invited other agencies that deal with these planned events. They've given us their reports. We have reviewed them. Where we've noted a few challenges here and there, we have agreed on the way forward, and we look forward to very successful tournaments. And we are happy with the work that the minister and his team are doing.
Kwa hivyo langu ni kuambia Betting and Licensing Board kwamba kitu tunataka kuona ni kwamba tuone kwamba mnakadiria hii mambo ya kamari kwa njia inayofaa ili hao wangwana pia waweze kupata nafasi ya kufanya biashara ambayo ni halali. Lakini kuwakorofisha, kukosa kuwapatia laisensi, hiyo haitatusaidia kwa sababu italeta tena uhaba wa hii department ya Sports Fund kukosa hela ambazo sasa zinasaidia katika ujenzi wa viwanja zetu hapa Kenya. So nataka tu kusema kwamba Licensing Board lazima tu itafute njia mwafaka ya kuweza kusuluhisha hii mambo ambayo wako nayo, na sisi kama kamati tuko tayari, kwa vile kuna sheria na kuna mambo ambayo inafanya waajibike. Kitu cha muhimu ni licensing board kuhakikisha kwamba sheria inafuata kihalali, lakini pia ipatie nafasi hao wangwana wa kufanya biashara ya kamari wafanye biashara yao, ndio tuendelee kuokota hiyo ushuru ambayo kwa sasa tunahitaji sana, ili tuweze kumalizia hizi mipango za viwanja ambazo tunajenga.